Yes, once again tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, na lengo la kukutana hapa ni kugawana habari za wasanii mbalimbali na pia vile vile wasanii wote ambao wapo katika bara hili la Afrika. Bwana, kuna habari nzito kwelikweli imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo itaenda kuonesha wazi kwamba hey, Harmonize amepokea ujumbe mzito kwelikweli kutoka kwa SARAH TZ, yule mpenzi wake wa zamani wa kipindi kile aliyemtoaga WCB. Bwana, huu ni ujumbe gani ambao Harmonize amepokea kutoka kwa SARAH TZ? Tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua ni ujumbe gani ambao Harmonize ameupata kutoka kwa SARAH TZ, ex wake wa zamani, nazungumzia yule mzungu ama Mtaliano. Bwana, ni mwanzo mwisho tuzungumzia habari hii kiundani zaidi, na pia vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo wa subscribe, kwa sababu tufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na hii ni habari ambayo tunaenda kuzungumzia ujumbe ambao ameweza kuandika SARAH TZ kwenda moja kwa moja kwa Harmonize mpenzi wake yule wa zamani, na pia vile vile je, majibu gani ambayo SARAH TZ ameweza kuyapata kutoka mashabiki wa Harmonize na kwa Harmonize mwenyewe. Sasa siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia kiundani zaidi ujumbe ambao Harmonize amepokea kutoka kwa SARAH TZ. Nikianza na habari hii nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba mapenzi hayafichiki, yani mtu ukiwa unampenda mtu tu, yani automatically yeye mwenyewe atajua kama huyu ananipenda ama anapendwa na mtu fulani, kwa sababu upendo wa kweli hauwezi kujificha kamwe. Sasa kitu hicho ndio kimetokea kwa upande ule wa SARAH TZ siku ya leo, ikionyesha wazi kabisa kama yeye mapenzi bado yapo kwa Harmonize. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya jana SARAH TZ alikuwa akienda live katika upande wake ule wa Instagram, na pia vile vile amekuwa akiulizwa maswali mengi kwelikweli kuhusu Harmonize, na watu wengi wamekuwa wakitaka kujua, je, kuna uwezekano wa SARAH TZ kurudiana na Harmonize ama ndiyo basi tena. Lakini SARAH TZ siku ya jana aliweza kutoa ufafanuzi mzuri pia vile vile, lakini aliweza kutoa mambo ambayo alikuwa yaeleweki kwa sababu alikuwa anatumia lugha tatu kuongea na watu katika upande ule wa Instagram. Alikuwa akitumia Kiingereza, akitumia Kiitaliano na amekuwa akitumia Kiswahili kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya Afrika nzima kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, ni kuonyesha wazi siku ya leo ameweza kuongea tena kile kitu ambacho jana akiweza kuongea, basi leo ameweza kuongea kiundani zaidi kuhusu swala lile lile la watu ambao wamekuwa wakimuuliza kuhusu je, yeye anaweza kurudiana na Harmonize ama inakuwaje kuwaje, ama ndio maana TZ arudi ama inakuwaje kuwaje kwa upande wake yeye na upande ule wa Harmonize. Sasa nitaenda kukusomea ujumbe ambao ameweza kuandika SARAH TZ katika upande ule wa Instagram, katika upande ule wa Insta story, na pia vile vile tutajua kwamba kwa nini watu mashabiki wa Harmonize wamekuja juu kweli kweli kuhusu swala hili la yeye SARAH TZ kuonesha wazi kabisa kwamba wao kama wao wameonyesha kuchukizwa kwa ujumbe ambao ameweza kutoa SARAH TZ kwenda kwa upande ule wa Harmonize, kipenzi cha watu wengi katika tasnia hii ya Bongo Flava. Bwana SARAH TZ amekuwa akiruka leo live katika upande ule wa Insta story na amekuwa akizungumza swala la lile lile la Harmonize. Labda nikwambie tu kwa ufupi kwamba SARAH TZ alikuwa akiulizwa na watu na mashabiki kwamba upendo wako kwa Harmonize bado upo ama ndo ushapotea na kwa nini urudi TZ? Basi SARAH TZ naye akasema kwamba mimi kama mimi upendo wangu kwa Harmonize upo na nitafikiria swala hilo kwamba nirudiane na Harmonize ama ndio basi tena. Lakini swala la kurudi Tanzania ataweza kurudi ndani ya mwaka kesho ama mwaka kesho kutwa 2023 anaweza kaingia katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi watu wakae tayari kumpokea SARAH TZ, na swala la kuhusu mapenzi kati yake yeye na Harmonize ataweza kufikiria tu pindi atakapofika katika nchi ya Tanzania, basi huenda akawa nawe ama asiwe nawe. Hivyo basi watu wakawa wakijua kwamba SARAH TZ ameweka question mark kwamba watu wakawa wakijua kwamba akija Tanzania ndio atapochagua kwamba awe na Harmonize ama asiwe na Harmonize katika swala lile la mahusiano na mapenzi kwa ujumla. Ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kwamba SARAH TZ ndiye mtu ambaye amemtoa Harmonize katika lebo ya WCB na kumfanya SARAH TZ yeye kama yeye Harmonize aweze kuanzisha lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Na pia tunaona wazi kabisa kwamba SARAH TZ ndiye mwanamke wa kwanza kabisa na kufunga ndoa na Harmonize, na ndiye mwanamke ambaye amefanya Harmonize mpaka hivi leo amepata umaarufu kwa kiasi kikubwa, ukizingatia yeye ndiye amekuwa mwanamke ambaye akimpa support sana Harmonize katika wanawake wake wote ambao walikuwa katika na mahusiano na Harmonize. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba baada ya Harmonize kupata umaarufu mkubwa na kupata fedha nyingi na kuweza kuanzisha lebo yake ya Konde Gang ambayo ilishauriwa na SARAH TZ, basi mapenzi ndio akaweza kuisha hapo na SARAH TZ akaweza kwenda kwao Italia. Lakini ukiangalia kwa makini SARAH TZ ni mtu ambaye ni mwanadada ambaye anatoka kwenye familia ya kitajiri, na pia vile vile yeye mwenyewe ni yuko vizuri kuelekea katika upande ule wa kifedha na swala la kiuchumi kwa ujumla.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini watu wamekuja kureact vibaya kweli kweli kuhusu swala hili la Harmonize, la SARAH TZ kusema kwamba labda akija Tanzania ndio atakapofikiria kurudiana na Harmonize ama asirudiane naye, lakini pindi tu atakapofika Tanzania ndio atagundua kwamba arudiane na Harmonize ama asirudiane naye. Sasa watu mashabiki wa Harmonize wamekuja juu kweli kweli, wameshakuchukizwa kwa kile kitu ambacho amekizungumza SARAH TZ, ukizingatia wao kama wao wanataka SARAH TZ aweze kuwa na Diamond na Harmonize. Basi nitakusomea comment chache zikionyesha wazi kabisa watu wamereact vipi kuhusu swala hilo la SARAH TZ kutaka kurudiana na Harmonize. Kuna huyu hapa la Lustika underscore Dani anasema kwamba dada mbaya nyie, huyu ashukuru mweupe ila domo ndiyo kanitisha. Huyo ni Lustika underscore Daniel. Lakini kuna mwingine huyo hapa la Mohamed 6504 anasema kwamba mbona sauti ina machicha kama umeamka na kangala. Huyo ni Mohamed 6504 anasema hivyo. Na pia kuna mwingine huyo hapa la Pleti Pleti underscore 06 anasema kwamba kumbe kakaangu kakimbia huu mdomo jamani. Inaonyesha wazi kabisa watu wengi hawajafurahishwa na kitendo ambacho amekiongea SARAH TZ kwa upande ule wa Harmonize na ujumbe ambao amemtumia kipenzi chao cha watu wengi ambaye ni Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize, na inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda kile kitu ambacho anakifanya Harmonize. Amekuwa Harmonize akifuatiliwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, ndio maana watu wengi wamekuwa bendi sana na sana ukimgusia Harmonize basi watu wanakuja kureact vibaya kweli kweli katika swala lile la Harmonize na swala lile la Konde Gang Music Worldwide. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa fire katika upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, watu ni wengi kweli kweli kutoa maoni yao mpaka sasa hivi, na kiangalia hapa kuna comment takribani 18,000 katika upande ule wa Instagram zikionyesha wazi kwamba zote hizi zinaonyesha kuchukizwa na kitendo ambacho amekiongea SARAH TZ kwa upande ule wa Harmonize. Bwana, kuna maneno mengi sana SARAH TZ ameweza kuongea katika upande ule wa Instagram ikimtaka yeye kama yeye SARAH TZ anaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye hataki mahusiano tena na Harmonize na ndiye mtu ambaye anasema kwamba yeye ndiye kampa utajiri Harmonize. Basi asingekuwepo yeye SARAH TZ, basi Harmonize angekuwa kapuku na angekuwa sio hivi alivyo sasa hivi katika nyanja hii ya burudani na muziki kwa ujumla katika soko hili la muziki wa hapa TZ. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na watu wengi wamekuwa wakionyesha chuki za wazi wazi kabisa kwa SARAH TZ na kionyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wameonyesha kuchukizwa kwa kitendo ambacho anakifanya SARAH TZ kwa upande ule wa Harmonize. Mpaka dakika hii Harmonize hajaweza kujibu chochote kuhusu swala la SARAH TZ katika upande ule wa Instagram wala upande ule wa Twitter wala katika upande wote wa mtandao wa kijamii. Harmonize hajaonyesha kujibu swala lolote kuhusu swala hili la SARAH TZ. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa SARAH TZ kurudiana na Harmonize ama sio sahihi, na pia vile tupe sababu kwa nini SARAH TZ anajishaua kweli kweli ama anaonyesha wazi majivuno ya wazi wazi kwa upande wake yeye na Harmonize. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo na subscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.